ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungali tunaendelea na mlango al-iqtisadu fi taa, kufanya njia ya kati na kati katika mambo ya sunna. Ilivyokuwa Uislamu ni dini ambayo imekuja as-samha, al-hanafiyatu samha, ni dini ya uongofu ambayo imekuja na kusamehe samehe mambo mazito na kuyafanya mepesi. Ikiwa katika mambo ya lazima kama kwa mfano fardhu vile, ndani yake mna wepesi, asiyeweza kusimama akae kwenye swala, asiyeweza kukaa alale. Basi ikiwa katika mambo ya fardhi kuna wepesi kama huo, basi katika mambo ya nawafil ndo kabisa. Tukiendelea katika mlango huu, tulikwisha kusoma hadithi tatu, na leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaondokea kwenye hadithi ya nne katika mlango huu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutokana na sahaba bwana Abu Hurairah, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema hivi: inna ad-dina yusrun, hakika ya dini ni nyepesi. Dini ya Uislamu ikiwa inatokana na Mwenyezi Mungu hasa, basi ni dini nyepesi. Muislamu anatakiwa awe anafanya mambo ya dini huku akiwa anayapenda na anaona raha, kwa sababu ni mepesi. Akiona mtu kabeba mzigo mzito wa dini, mambo yamemwelemea, anaweza kuhalika kwa pahala akajiuliza, lakini nifanyavyo ndivyo, mbona kwenye Uislamu kuna mambo mepesi na mimi sasa mambo yamenilemea? Akaendelea mtu na kusema, wala yushadda dini, wala haitotiliwa nguvu dini illa ghalabahu, isipokuwa itamshinda yule ambaye ameifanya kuwa ni ngumu, akaikazania, akafanya mambo ambayo hakuamrishwa, ghalabahu, itamshinda. Kwa hivyo Mtume wasia wake ilivyokuwa dini ni nyepesi na haitofanywa nzito dini ila itamshinda kwa aliyefanya nzito. Mtume akasema fasaddidu, basi jilazimisheni na njia ya kati na kati. Saddidu, tamko hili ai iltazimu as-sadada, jilazimisheni kufanya as-sadada. Ma huwa as-sadad? Wa huwa at-tawassutu fi ghairi ifratin, nayo as-sadada ni kushika njia ya kati na kati, fi ghairi ifratin, bila ya kupuuza na bila ya kudharau mambo. Unafanya mambo kwa umuhimu, unafanya mambo kwa kuyajali, unafanya mambo kwa tamaa kwamba utapata thawabu akhira. Hapana kupuuza kitu, lakini unakwenda kwa njia kati na kati. Hapana kukuelemea jambo la dini mpaka ikafika wakati ukaona da, sasa nimechoka, siku mbili hizi nitapumzika kwanza kidogo. Ukipumzika kidogo katika mambo ya sunna itakuwa ni hatari.
Khairul a'mali adwamuha, bora ya amal ni ile ambayo imedumishwa, wa in qalla, hata kama itakuwa ni kidogo sana umefanya, lakini kila wakati, kila siku. Ukifika wakati wako wa qiyamu laili tayari ushainuka, sio umefanya siku mbili tatu ukaona tu bora kwanza niache kwanza kidogo, hapo ndipo umeangamia. Basi fasaddidu, jilazimisheni kushika njia kati na kati, waqaribu, na kama hamkuweza kukamilisha ukamilifu wa mambo, basi angalau kamateni ile njia ya kujikurubisha, kukurubia katika ukamilifu wake. Qaribu, tamko hili yani idha lam tastati'u al-amala bil akmali, itapokuwa hamkuweza kutenda mambo kwa ukamilifu wake, faamalu ma yuqarribu minhu, basi fanyeni ambayo yanakaribiana kidogo. Hapana kuitenda lazima lazima lazima, hapana, utakuja kuiwacha njiani dini. Dini ni nyepesi kabisa. Siku zote unafanya ibada hali ya kuwa moyo wako umechangamka, wakati wako wa nishati, unapenda kufanya ibada na unamaliza, hapana maudhi yote ambayo umepata katika mwili wako. Hiyo ndio njia nzuri zaidi kuliko kufanya mambo ya ibada ukaona yamekuelemea, taabani, umechoka. Hapana, hapo utakuja kushindwa, utaacha njiani. Na ukiacha njiani ni katika uovu mkubwa zaidi mtu kufanya jambo la kheri alafu akakatilia mbali. Ndio maana Mtume akasema la takun mithla fulan, usiwe kama mtu fulani, kana yaqumu min al-laili, alikuwa akisimama kufanya ibada usiku vizuri, thumma tarakahu, kisha akaachilia mbali, kwa sababu ilikuwa mzigo mzito kwa kabeba. Wakaribu wa abshiru, na vile vile peaneni bishara njema kwa kuipenda dini. Siku zote mnapowaidhiana Waislamu, mnapoamrishana mema na kukatazana mabaya, kwa upande wa kuyakabili mambo ya ibada, abshiru, peaneni furaha, peaneni jambo la bishara, kwa sababu dini ni nyepesi. Wastainu bilghadwati, na takeni kusaidiwa na Mwenyezi Mungu katika kuyakabili mambo ya ibada, bilghadwati, katika nafasi za asubuhi, warauhati, na nyakati za jioni, wa shay'in min ad-dulja, na sehemu kidogo katika usiku utakabiliana naye Mwenyezi Mungu kwa mambo hayo ya ibada. Hii ni kinaya ya maneno kwamba siku zote ibada za sunna zitafutie wakati wako wa nishati, wakati unapokuwa mchangamfu, tenda ibada hali ya kuwa unaipenda sana. Unaposoma Qur'ani kwa mfano, isome Qur'ani kwa uchangamfu, nishati, basi juzuu moja inakufaa sana kwa siku moja, hasa hasa ikiwa Qur'ani bado hujaizoea inakupa tabu, juzuu moja basi inakutosha. Na ikiwa huwezi kuipiga dafaa moja, basi unaweza kuikatakata kidogo kidogo, asubuhi robo, mchana robo, jioni robo na usiku robo, tayari robo nne zimekwisha, juzuu imekwisha. Alimradi kila mwezi unapata khitma moja. Ni katika njia kati na kati nzuri sana hiyo. Na kwa wale wasomaji waliokuwa mahir kwenye Qur'ani, tutaona Mtume kafika kwenye limiti gani, kwenye kiwango gani kawapa watu wasome Qur'ani. Wale wasomaji ambao ni mahir kwenye Qur'ani hawana wasiwasi. Lakini kwa msomaji aliyekuwa kidogo yuko chini chini, juzuu moja inamtosha kwa siku moja, na ataimaliza juzuu moja katika nishati, mchangamfu, hakuelemewa na mzigo mzito, hakufika mpaka kutukana kwenye Qur'ani kwa sababu kachoka, sasa anarembea vitu tu, anatupa tupa tu maneno ya ovyo ovyo, huku anasinzia, huku msafu unamtoka, mara atukana kwenye Qur'ani, hana habari. Hapana, ifanye ibada ukiwa mchangamfu. Haya ndiyo maana ya maneno ya istainu bilghadwati warauhati wa shay'in min ad-dulja. Hizi ni nyakati ambazo aghlabu mtu anakuwa mchangamfu. Asubuhi mtu akiamka anakuwa mchangamfu, jioni anakuwa kishapumzika katika mambo ya dunia dunia, kutafuta maisha, anakuwa mchangamfu. Ndio maana ukaona sports zote zinafanywa jioni jioni, na vile vile usiku mtu anakuwa mchangamfu kwa sababu kishapumzika pale, anajitayarisha kulala, au kalala kwanza kaamka akhiri layli, pale anakuwa mchangamfu vile vile, smart kabisa, akikabili mambo ya ibada pale anayafanya kwa uchangamfu mkubwa. Hadithi hii mpaka hapo rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari Wa fi riwayatin lahu, lakini katika mapokezi mengine ambayo yeye Bukhari vile vile kaja nayo, anasema limetumika tamko la Mtume, amesema waqaribu, ikiwa hamwezi kuyakabili mambo kwa ukamilifu wake, basi angalau karibieni, fanyeni kukaribia angalau kidogo. Waghdu wa ruhu, na amkeni asubuhi mfanye ibada, waruhu, na vile vile jioni mfanye ibada, wa shay'un min ad-dulja, na kidogo sehemu katika usiku mfanye ibada. Hizi ni nyakati aghlabu mtu anakuwa mchangamfu, hakuchoka. Alqasda alqasda tablughu. Kisha Mtume akasema kidogo kidogo mtafika katika malengo. Hapana papara, hapana pupa. Usivamie maji usiyoweza kuyakoga, yatakuzamisha hayo hayo. Hata kama nia yako na mapenzi yako ni makubwa katika mambo ya ibada na unamtaka Mwenyezi Mungu radhi zake, lakini kidogo kidogo utafikia lengo. Hasa hasa kama mtu ndo kwanza anaanza mambo, basi afanye kidogo kidogo mpaka alemae. Akishalemaa inakuwa haijambo kidogo, ameshapata kuwa na zuhudi kuipa nyongo dunia. Kabla hajafikia mtu daraja kubwa kubwa, basi afanye alqasda alqasda, kidogo kidogo tablughu, na mtafikia lengo kubwa. Aliposema alqasda, ay ilzamu atawassut, jilazimisheni kuishika njia ya kati na kati, fil amri, katika jambo, min ghairi ifrati wala tafriti, bila kudharau wala kupuuza. Usidharau, usipuuze ibada za sunna, lazima uwe nazo, lakini alqasda alqasda, fanya pole pole, tablughu, na mkenda hivyo mtafikia kwenye lengo. Na kauluhu ad-dinu, pale Mtume aliposema inna ad-dina yusrun, neno dinu pale au katika pale wala yushadda ad-dinu, pale dinu imetiwa dhamma, anasema huwa marfu'un, imerufaishiwa kwa dhamma tamko la dinu pale, wala yushadda dinu, na imekuja ala ma lam yusamma fa'iluhu, katika namna ambayo hakutajwa mfanyaji wake pale, na imekuja kwa lafzi wala haitofanywa ngumu dini, haitofanywa ngumu. Nani kafanya? Hakutajwa, ikija kwa nuni dhamma. Lakini waruya mansuban, na vile vile imesimuliwa mansub, nuni kuwa na fatha, yani walan yushadda dina. Hapa sasa itakuwa na wala hataikazanisha mtu kuitia nguvu dini akaifanya kuwa ni nzito. Kwa hivyo ruya lan yushadda dina ahadun, pale itakuwa katajwa ahadun yoyote, walan yushadda dina ahadun, na wala hataifanya nzito dini yoyote, illa ghalabahu, isipokuwa itamshinda. Kwa riwaya zote mbili imekuja lan yushadda dinu na vile vile walan yushadda dina ahadun. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam illa ghalabahu, na tamko lake Mtume aliposema isipokuwa itamshinda, ai ghalabahu dinu, yani itamshinda dini, ataiona chungu, ataichukia, mambo ya ibada itakuwa ni mazito kwake, kwa sababu hakufuata taratibu zilizowekwa. Atakuja kuikuta hiyo hiyo dini anaichukia, sasa inamuudhi. Ifike wakati akisikia adhana anaudhika, hilo balaa sasa. Kashughulika na kazi zake za kidunia, yuko kwenye biashara zake na hivi na hivi. Kwa hivyo pengine ile adhana badala ya kuipenda kwamba sasa ninaitwa na Mwenyezi Mungu, sasa nikaonane naye, nikazungumze naye, nikanong'one naye, nikatake haja yangu kwake, badala ya kufurahia wito huo, pengine mtu utamuudhi, utamuona kama unamkatia mambo pale ya riziki, yuko kwenye kazi zake pale kashughulika. Illa ghalabahu, hiyo ndio maana ya kwamba itamshinda. Ai ghalabahu dinu, yani itamshinda dini. Waajaza dhalika almushadu, na atashindwa huyo aliyekazanisha dini kuifanya nzito, an muqawamati dini, kutokana na kutekeleza mambo ya dini, likathrati turuqihi, kwa sababu ya ule wingi wa mambo ya sunna aliyoyabeba, kiasi ambacho sasa ilikuwa hawezi kufanya hata moja. Walghadwatu, na tamko la ghadwa lilotumika kwenye hadithi, sairu awwali nahari, Ni mwendo mwanzo wa mchana, asubuhi mapema. Warauhatu akhiru nahari, na tamko la rauha ni mwisho wa mchana, yani jioni. Wadulja akhiru llaili, na tamko la dulja ni mwisho wa usiku. Wa hadha isti'aratun wa tamthilun, na katika mambo ya balagha hapa imetumika isti'ara, maneno ya kuwazima, wa tamthilun, na kupiga mshabaha. Wa maanahu, na maana yake itakuwa istainu ala ta'ati llahi, takeni msaada juu ya taa ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, bil a'mali fi waqti nashatikum, kwa kutenda mambo ya ibada katika ule wakati wa uchangamfu wenu, pale ulipokuwa ninyi mnaiona raha. Usichague wakati uliokuwa mzito, chagua wakati ambapo sasa hivi ukifanya mambo kidogo unakuwa smart, hukuchoka. Wa faraghi qulubikum, na zile nyakati ambazo nyoyo zenu zinakuwa ziko faragha, hazina mambo ya mshughuliko wa dunia, pale fanya mambo yako pale. Akhirul laili kwa mfano, huna jambo la kukushughulisha pale, hujaanza harakati za kidunia, basi moyo pale umekuwa na faragha pale, moyo unamwachia Mwenyezi Mungu peke yake. Bihaithu tastalidhuna alibada, kwa hali ambayo mtaionea ladha ibada hiyo, unaona raha kabisa bila kiasi. Wala tasamuna, na wala hamchoki. Watablughuna maqsudakum, na kwa hivyo ndio mtafika kwenye makusudio yenu. Kama anna almusafira alhadhiqa, kama msafiri aliyokuwa mwerevu, yasiru fi hadhihi alawqat, utaona anakwenda safari yake katika nyakati hizi, asubuhi na mapema na jioni pale mwisho wa mchana, na vile vile anakwenda katika nyakati za mwisho wa usiku. Wayastarihu huwa, na anapumzika yeye, wadabatuhu fi ghairiha, na mnyama wake katika nyakati nyingine siokuwa hizo anapumzika. Inakuwa nyakati ngumu, saa 6 jua lama, saa 7 jua pale inakuwa jua kali. Msafiri alikuwa mwerevu pale anaacha, anatafuta kivuli, anapumzika kwanza, anangojea pale panapo kivuli kivuli, jua linaanza kuzama magharibi, anaanza kazi. Vile vile ataanza safari yake asubuhi mapema kabisa, kwa sababu pale hajachoka. Kwa hivyo fayasilu almaqsuda bighairi ta'ab, atafika kwenye maksudio bila ya taabu. Na hayo ni maelezo katumia tafsiri ya Imamu Nawawi, lakini anasema wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye zaidi maana ya tafsiri hiyo, kwa sababu hayo ni mambo ya jawami'ul kalim, maneno mafupi ambayo yamekusanya maana nyingi zaidi. Yeye Imamu Nawawi kaita tafsiri hiyo, lakini anasema wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye tafsiri kubwa zaidi. Hadithi hii imetupatia faida kama mbili hivi zilizokuwa kubwa sana. Faida ya kwanza, at-targhibu fi ikhtiyari awqati an-nashati lilibada. Hapa Mtume wa Mwenyezi Mungu anawapendezesha wafuasi wake wachague wakati wa uchangamfu wa kutekeleza mambo ya sunna. Mambo ya fardhi yameshapangiwa na Mwenyezi Mungu wakati wake, ukitaka usitake. Na hata hivyo ikitokezea dharura ya safari au ugonjwa, basi Mwenyezi Mungu ameweka sheria maalum ya sala ya msafiri, ili dini aione kama ni kitu cha kupendeza kizuri sana, kimemuondolea mashaka, kimemuondolea mzigo. Ana ruhusa ya kuchanganya sala ya dhuhuri na alasiri, akaiswali katika wakati atakao, tena akapunguza rakaa zake, alimradi anaiona nini raha kabisa nzuri kabisa. Haifiki wakati mpaka akaona kabeba mzigo mzito, taabu na mashaka. Hapana, anaichangamkia ibada. Hapa Mtume anapendezesha umati wake fi ikhtibari au fi ikhtiyari, katika kuchagua awqati nashati lilibada, nyakati za uchangamfu katika kufanya ibada. Na vile vile faida ya pili, alqasdu fil ibadati, kufanya njia ya kati na kati katika ibada, yusilu ila mardati rabbi, ndiyo inayomfikisha mtu kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu Mola. Wa dawamu alqiyami biubudiyatihi, na vile vile hiyo kidogo kidogo njia kati na kati ndiyo itakayompelekea mtu kudumisha, kusimamia, kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu. Akifanya maskhara atashindwa njiani, lakini pole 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 pole. Hayo ni katika mambo ya sunna, lakini mambo ya fardhi yatakiwa yafanywe kama vile Mwenyezi Mungu alivyoyapanga.
Na ameshakuyakadiria kwa kiasi cha viumbe wake wanaweza kufanya hayo bila mashaka. Lakini mambo ya sunna lazima mtu achunge taratibu zake, akifanya mchezo atamshinda. Hadithi ya tano, wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na kutokana na sahaba bwana Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-masjida, siku moja mtume aliingia msikitini. Fa idha hablun mamdudun, tahamaki akaiona kamba imefungwa imenyooshwa kutoka nguzo mpaka nguzo. Mamdudun baina sariyataini, imenyooshwa imefungwa kamba baina ya nguzo mbili, nguzo mpaka nguzo, kamba imenyoka sawa sawa. Faqala, mtume akastaajabu, ikabidi aulize, ma hadha alhablu, hii kamba ya nini hii? Qalu, masahaba wakamjibu, hadha hablun li Zainaba, hii ni kamba ya Zainab. Anasema dakhala an-nabiyyu al-masjida, aliingia bwana mtume msikitini. Fa idha, tamko hili fa idha hablun, kullu min al-fa'i wa idha takunu lilmufajaa. Unapokuta fa idha yote mbili, yote mawili haya baina ya fe na ile idha, fa na idha, fa idha, yote haya yanamaanisha maana ya kitu cha ghafla umekiona. Kwa Kiswahili tunasema tahamaki. Mswahili ukimwambia tahamaki unammaanishia kwamba kwa ghafla akakuta hivyo. Kwa hivyo kullu min alfai wa idha takunu lilmufajaa, yote mawili haya, ile fe inapokuja inakuja kwa ghafla, tahamaki. Ingawa fe ni katika harfu inayomaanisha kuatifia mambo, lakini ni tofauti baina ya thumma na wau. Fe inakuja lilmufajaa, kuonesha kwamba jambo limetokezea papo kwa papo, si kungojea kwa baadaye. Kwa hivyo na idha ndo hivyo hivyo, inapokuja yote mawili yakafanya kazi pamoja, basi walakin idha jitamaata, yanapokusanyika pamoja kama hapa, ju'ilat ihdahuma lilmufajaa, mojawapo katika mawili yale itafanywa pale pale kuwa ni ghafla, wal ukhra zaida, na ile nyingine itakuwa imezidi tu, ni pambo la lugha tu. Kwa hivyo faida itakuwa moja imezidi pale, idha itakuwa imezidi, au fa itakuwa imezidi, lakini moja itafanya kazi ile ile ya kuonyesha kitendo kimetokezea ghafla. Basi faidha hablun mamdudun, tahamaki mtume kwa ghafla anaiona kamba, siku zote ilikuwa haipo, anaikuta kamba imenyooshwa baina sariyataini, baina ya nguzo mbili. Asaria wal ustuwana bimaana wahidi, wakati mwingine hutumika ustuwana na wakati mwingine hutumika saria kwa maana moja. Wa hiya daamatu, nayo ni nguzo, allati yu'tamadu alaiha saqfu, ambayo huegemewa dari, ni ile nguzo ya mihimili ambayo dari ya juu huegemea. Kwa hivyo ni nguzo kama hizi tulizoziweka, huitwa ustuwana au huitwa saria. Walmuradu bisariyatani, na makusudio yake ni nguzo mbili, allatani, ambazo kanata fi janibi almasjidi, zilikuwa pembezoni mwa msikiti wa Mtume wakati huo, ndio zilikuwa zimezuia msikiti ule dari yake. Basi kamba imefungwa kati ya nguzo mbili hizo. Faqala, Mtume akauliza, ma hadha alhablu, hii kamba ni ya nini? Hakuyawacha mambo kama yalivyo, maana nyumba ya Mwenyezi Mungu ile, nyumba ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu ile. Halitokutikana jambo ambalo Mtume halitambui isipokuwa ataliulizia, mbona hapana kitu kadhaa kadhaa hapa, cha nini hichi? Kama atajibiwa kwamba ni kitu ambacho ni kwa maslahi ya ibada, basi. Lakini jawabu alilopata, qalu hadha hablun li Zainaba, hii ni kamba ya Zainab. Zainabu huyu ai Zainabu binti Jahshi ummul mu'minina, ni Zainab binti Jahshi, mama wa Waislamu, mkewe Mtume. Ni kamba kaifunga mkewe Zainab binti Jahshi Aliyokuwa mwanzo kabisa kaolewa na Zaid ibn Haritha, na baada ya kuachwa na Zaid ibn Haritha ambaye alikuwa ni mtoto wa kulea wa Mtume, Mtume akapata amri kwa Mwenyezi Mungu, fa idha qadha Zaidun minha wataran zawwajnakaha, akimaliza Zaid haja yake kwa mke huyo, tunakuozesha wewe Muhammad. Kai la yakuna harajun fi azwaji adiyai almu'minin au adiyaikum, ili isipate kuwa ni vibaya au kinyaa au ni uchuro kuhusiana na wake wa watoto wenu wa kulea. Akimwacha mke mtoto wako wa kulea, unamuoa wewe. Mwenyezi Mungu anavunja hapa mila mbaya kwamba mke wa mtoto wa kulea anakuwa kama sawa sawa na mwanawe, si mwanawe. Tayib, huyu ni Zainab binti Jahshi, alikuwa amefunga kamba kwenye msikiti wa Mtume Masjid Nabawi pale Madina. Tayib, radiyallahu anha. Maddathu, aliifunga kamba hiyo. Wa kanat hujratuha bijiwari almasjid, na chumba chake Bibi Zainab binti Jahshi kilikuwa ndiyo kiko upenuni mwa msikiti pale, kwa hivyo ni rahisi kuingia mara moja. Tayib, wakamjibu hii ni kamba kaweka Zainab. Fa idha fatarat, anapohisi kachoka, anasinzia taabani katika kiamu laili, taallaqat bihi, huining'inia kamba hii asianguke Zainab, huku anaendelea na ibada. Allahu akbar, sami'a Allahu, huku taabani. Anapokuwa anajihisi kachoka, anayumba, atakuanguka, basi kamba inamsaidia hii, anakwenda nayo mwenyewe. Masahaba wanamjibu na Mtume jambo hilo, na aliposema fa idha fatarat, yani fa idha kasalat anil qiyam fi salati, anapoanza kuona uvivu kusimama katika swala, au anil ibadati, au ibada yenyewe nzima ile, hata kama katika tahiyatu anasinzia pale kuanguka, basi huiegemea kamba. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi pale pale bwana Mtume sallam akasema, hulluhu, haya ifungueni upesi kamba ile, sitaki kuiona kuanzia sasa hivi. Kisha Mtume akatoa wasia wake akawaambia masahaba, liyusalli ahadukum nashatahu, na asali mmoja wenu katika hali yake ya uchangamfu. Nashatahu ay waqtu nashatihi wartiyahihi, asali mmoja wenu katika ule wakati ambao anaionea raha ibada na anaona mchangamfu, hakuchoka, anakwenda kwenye rukuu hali ya kuwa makini kabisa, anarejea kwenye itidali kabisa, anafurahia jambo lile, anakwenda kwenye shida yuko makini kabisa, mzima, hajaanza kusinzia. Na asali mmoja wenu swala za sunna katika wakati wake wa uchangamfu. Fa idha fatara, anapoanza kuona uvivu, anapoanza kuchoka, anapoanza kunyong'onyea kwa usingizi, falyarkud, basi naende akalale pale pale, aondoke kwenye sala. Falyarkud, basi naende akalale. Alhadithu muttafaqun alayhi, imewafikiwa kutajwa kwake na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Tunapata faida katika hadithi hii kama tano hivi. Anasema faida ya mwanzo, alislamu dinu taysir. Tuko pale pale, hadithi inafahamisha kwamba Uislamu ni dini ya wepesi. Dinu taysir ni dini ya wepesi, inamfanyia muumini wake dini hii mambo ya wepesi wepesi. Na faida ya pili tunaipata, atanafulu jaizun fil masjid, ibada ya sunna inajuzu kwenda kufanywa msikitini vile vile, ingawa nyumbani bora zaidi, lakini pengine kuna dharura, watu wanaishi pengine katika hali ngumu ya maisha, hakuna nafasi nyumbani hata pa kuweka mswala kuswali. Kutokezea hivyo katika familia ya watu, ukumbini ndo tena usiku ukiingia panakunjwa kunjwa kila kitu, watoto laleni hapa. Kwa hivyo kama samaki pale ukumbini tele, alimradi kuna sehemu nyingine ndio anaweka mtu mabaskeli yake, maghasia yake, hakuna pa kufanyia ibada, basi inabidi mtu aende msikitini akafanya ibada. Jaiz, inajuzu bwana. Hadithi inatupatia faida, Mtume hakugomba kwamba kwa nini Zainab ukenda msikitini ibada hiyo kufanya. Hapana, Kagomba yeye kwamba kwa nini unafunga kamba? Ni kuonyesha kuwa atanafulu jaizun fil masjidi, kufanya ibada ya sunna inajuzu msikitini, lirijali wan nisai, kuanzia wanaume na kwa wanawake pia. Faida ya tatu, izalatul munkari biliyadi. Hadithi yatuonyesha kuondosha uovu kwa nguvu za kutumia. Kuweka ikitako mimi ukaona kwamba kama kwamba haitosii sala yako, ukaona nitasali kumegemea mikono yangu, haifai. Hata kama mtu ataona hafiki kwenye sijida kusujudu kipaji chake, akaona nitaweka kitu mbele yangu hapa kama kiti, ubao hivi na nini, nitasujudia juu yake, haifai. Alimradi yukrahu, ni jambo la kuchukiza, an ya'tamida almusalli, kuegemea mwenye kusali, fi athnai salatihi, katika ule wakati wa sala yake, ala shay'in, kuegemea juu ya kitu chochote. Na faida nyingine ya tano, alhathu ala aliqtisadi fi alibada. Pale pale anahimiza hadithi hii, Mtume anahimiza, pana himizo la kufanya njia ya kati na kati katika ibada, hasa za sunna. Wal amru bil iqbali alaiha binashatin, na amri ya Mtume kwamba anataka zikabiliwe ibada hizo kwa katika wakati wa uchangamfu, sio mtu kachoka taabani. Mwenyezi Mungu hapendi ibada ile ya kwamba mtu anajipeleka, anajisukuma, anasoma Qur'ani, pengine anajitukana mwenyewe kwenye Qur'ani na yeye mwenyewe hana habari. Hadithi ya sita, wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, idha na'asa ahadukum wa huwa yusalli, atakaposinzia mmoja wenu na ilhali anasali. Idha na'asa, neno na'asa linasomwa bifathi al-aini, kwa fatha ya aini kama lilivyo hapa, naasa, hivyo itakuwa fil madhi, katika kitendo kilichopita. Na wadhammiha, itabidi aini itiwe dhamma kwa wale ambao wanaogelea ogelea katika elimu za sarfa. Basi tamko la naasa linapokuja kwa dhamma ya aini fil mudhari, katika kitendo cha mudhari, hapa itakuja naasa yanuusu, na sio naasa yanuisu. Naasa yanuusu kwa watu wanaogelea ogelea katika fani za sarfa. Wanuasu, na hili neno nuasi sasa kwa ismu muqaddamatu naumi, ni pale kunapokuwa na utangulizi wa usingizi. Kusinzia ni ule mwanzo wa usingizi mzito. Kwa hivyo nuasu ni lepelepe la usingizi, ndio kwanza mtu anaanza kulala, na hayo yanakuwa mtu anaposwali huwa anapata kitu kama kile. Kwa mfano, basi wasia wa Mtume, idha naasa ahadukum, pale ambapo amesinzia mmoja wenu, wa huwa yusalli, na ilhali anaendelea kuswali, falyarqud, basi na akalale. Na pale aliposema wa huwa yusalli, almuradu bisalati salatu nafila, hapa madhumuni yake imekusudiwa ni swala ya sunna. Idhi alfaridatu qalilatu lmiqdari, kwa sababu swala ya fardhi ni kiwango kidogo kimewekwa, hadiriki mtu kusinzia tena. Wewe unasinzia katika sala ya fardhi, wewe utaweza kufanya nini? Rakaa zenyewe ni 4, dakika 5 hazifiki, unalala ndani ya sala ya fardhi. Nobe, wako watu wanalala ndani ya sala ya fardhi bwana, ile ikifungwa takbira kuingia tu, hajaanza kusema lolote, kisha kuegemea na koroma. Na ukikujia ukatili ukampiga chenga chini, unamuumiza mtoto wa watu au mtu mzima wa watu, itabidi umbebe umsaidie saidie hivyo hivyo, utamwonea huruma kwa sababu anakoroma hasa usingizi mzito. Dunia kaishughulikia mtu hii, hata inafika katika kusali sala ya fardhi yuko taabani, kachoka. Kwa hivyo swala ya fardhi imekadiriwa kwamba ni wakati mdogo mdogo tu, kila kipindi hakichukui hata dakika 5, na kikifika dakika 5 basi swala hiyo imeswaliwa kwa khushui kubwa sana. Kwa hivyo sio inayozungumzwa hii kwenda kalale, hapana. Swala ya fardhi mtu aingie pale smart, akadirie mambo yake ya kidunia anayoyafanya, Zile dakika 5 zile anazoitwa kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu, ahakikishe kwamba nitaimaliza hali ya kuwa niko makini na kijua ninachozungumza mbele ya Mola wangu. Katika ibada ya sunna ndiyo pale mtu kapewa uwanja wa kuendelea rakaa chungu nzima kisomo chake akiwa anaweza juzuu 5 juzuu 6 katika rakaa moja, haya naende. Lakini sasa atahadhari, akija akianza kusinzia basi na akalale, falyarqud, na akalale, ai falyansarif ani salati, yani na aondoke kwenye swala baada tamamiha, baada kuzikamilisha zile rakaa mbili zake zile. Akishaanza kujisinzia basi rakaa zake pale mbili azifanye pungufu. Tena kuondoka kwenyewe sio kama anajiondokea tu, anaondoka kwa mpango maalum. Wa yakunu dhalika bisalami, lazima aende zake chini pale akatoe salamu, avunje kiraa yake refu aliyokwenda nayo, aanze kuhisi kwamba oh, sasa hatari, sasa ninakaribia kutukana sasa mimi katika swala. Pale pale avunje, arukuu, aitadili, ende zake tahiyatu pale, atoe salamu, aivunje ile kilale kwanza, atakuja kuendelea labda kwenye akhiri laili. Na huku kutoa salamu ndiko kunakovunjika kwa swala, fardhan kanat as-salatu am naflan, swala hiyo kama itakuwa ni ya fardhi au ya nawafil, kuvunja kwa fardhi kwa sala si kujiondokea tu, labda iwe swala ya vita hiyo ndio unaweza kuondoka ukaenda pengine huku unaswali, lakini kama mtu katulizana, basi swala inavunjwa kwa salamu. Tayeb, Mtume akaendelea, falyarqud hatta yadhhaba anhu an-nawm, mpaka umuondokee yeye usingizi. Fa innahu, kwani kwa hakika, idha salla wa huwa na'isun, pindi atakaposwali na hali ya kuwa anasinzia, la yadri, hajui, la'allahu yadhhabu yastaghfiru, huenda yeye mwenyewe akajiona anakwenda katika maneno ya kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, fayasubbu nafsahu, na akawa anajitukana nafsi yake. Kumbe fayasubbu nafsahu, na akawa anajitukana nafsi yake, ai yani yatalaffadhu bima la yaksiduhu, huenda mtu akatamka maneno pale ambayo hakuyakusudia yakamtoka mdomoni kwa sababu ameshaanza kusinzia. Lighalabati nuasi, kwa sababu ya kuzidiwa usingizi. Mithlu an yaqul, kwa mfano huja mtu akasema Allahumma la taghfirli, e Mwenyezi Mungu usinisamehe mie, kaniadhibu utakavyo. Ndio maana yake. Yuko taabani anakwenda kule, basi amekusudia kusema Allahumma ighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini waafini wa'fu anni. Kafika kwenye kitako baina sajdataini, lakini kwa kuwa anasinzia inaweza kumtoka pale Allahumma la taghfirli, e Mwenyezi Mungu wewe usinisamehe mimi. Hakadha. Na kuna mengine kuliko hayo, na zaidi yake ni kwenye Qur'ani bwana. Kwenye Qur'ani pahala penye shadda kama kuitia shadda maana inabadilika. Pahala penye mada kama kuivuta mada maana inabadilika. Na mada hiyo kama itakuwa ni haraka sita, lazima uipeleke sita ndio itatimia ile maana ya Qur'ani. Sheti uvute kwa mfano qul azzakaraini harrama, ndio ile maana ya Qur'an taka sawa pale. Je, wale madume wawili ndio Mwenyezi Mungu ameharamisha, amil unthayaini, au majike mawili? Lakini ukisema qul azzakaraini harrama, itakuwa kama unatoa habari madume mawili Mwenyezi Mungu ameharamisha, kama una proof kwamba madume mawili Mwenyezi Mungu ameharamisha, na hali ya kuwa sivyo ilivyo. Sheti ukamilisha haraka sita, qul Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Je, ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupa ruhusa kufanya hivyo au Mwenyezi Mungu mnamzulia uongo? Lakini ukisoma Allahu adhina lakum itakuwa unatoa maelezo, Mwenyezi Mungu amekupeni ruhusa tayari, fanyeni. Utaikoroga Qur'ani. Basi ukijiona unaanza kusinzia sinzia kidogo tu, tena hata kama utakuwa humo ndani ya sala wakati umekamata msahafu, ukijiona sasa hivi unaanza kuwa huoni kitu mle, unasinzia sinzia, upesi funga msahafu, lala kwanza, usije ukaingia katika maneno ya Mwenyezi Mungu kuyasoma utakavyo ndani ya usingizi, utakuja kushuka laana bure pale ya Qur'an. Rubba al-qari'u yaqra'u al-Qur'ana wal-Qur'anu yal'anuhu. Mtume anasema mara ngapi na ngapi Msomaji anayesoma Qur'ani na kumbe Qur'ani na mlaani yeye, na hususan atapokuwa kishalala anatamka Qur'ani ovyo ovyo, hajui wapi anakwenda wapi karudi, hana habari anachosema, anaibuka nafsi yake. Na huenda mtu kwenye sala akaingia Allahumma la taghfirli, na mwenyewe hajui. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akasema la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, msikurubie, wachilia mbali kuswali tu. Kama swala iko Makunduchi usiokafika hata Jumbi, kaa huko mbali. La taqrabu salata, usikurubie swala, wa antum, msikurubie swala wa antum sukara, na ilhali nyinyi mmo katika ulevi, mmelewa, kwa sababu mtayatamka maneno ambayo ni matusi na mtakuwa hamjui mkisemacho. Maana swala ni mazungumzo baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Idha aradta an tukallima Allaha fadkhul fi salati, utakapotaka kumsemesha Mwenyezi Mungu ingia kwenye swala, utamsemesha Mwenyezi Mungu. Wa idha aradta an yukallimaka Allahu, na ukitaka Mwenyezi Mungu akusemeshe wewe, faqra'il Qur'ana, soma Qur'ani, Mwenyezi Mungu atakuwa anakusemesha mle maneno. Sasa ilivyokuwa kwenye swala kuna mambo yote mawili, kuna wewe kumsemesha Mwenyezi Mungu na kuna Mwenyezi Mungu kukusemesha wewe kwa Qur'ani. Basi hapo tahadhari, Mwenyezi Mungu anazungumza na mja wake hapo. Idha salla al-'abdu fa innahu yunaji rabbahu, Mtume anasema mja akiswali ananong'ona na Mola wake pale. Sasa manong'ono yenyewe tena isije ikawa umemdharau Mwenyezi Mungu kiasi ambacho unasinzia kwenye ibada. Utathubutu kusinzia mbele ya mkubwa wako wa kazi? Na kazi hiyo na isiwe ya serikali, iwe ya mtu binafsi. Uko kwenye factory tu ya sonara tu basi, bosi pale amekwambia kwamba sasa hivi dhahabu hii atakayivunjwe iyayushwe ili ifanye kitu kingine, wewe umeshasinzia. Atachokwambia ukijui, tahamaki unaharibu mali ya watu, atakufukuzia mbali kazi bosi. Kwa mfano kama huo, kwa akili hiyo hiyo itumie kwa Mwenyezi Mungu mbele yake. Unazungumza naye nini? Mikono inateremka kipandishwa, inateremka kipandishwa, taabani. Kisha kuwa na koroma kamwegemea mtu. Matokeo yake ni kwamba ndani ya Qur'ani, kwa mfano sala ya jamaa inasaliwa sunna mwezi wa Ramadhani labda, au hata sala ya fardhi, ndani yake kuna aya zimefanana na ghairi maghdubi alaihim waladdallin. Kuna aya semazo kwa mfano, wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, na hakika mlikuwa nyinyi kabla ya Mwenyezi Mungu kukuongoeni mlikuwa ni katika wapotevu. Pale kama alikuwa mtu akisinzia, kwa kuwa wala dhalina, itamtoka amin peke yake msikitini, amin. Tahamaki swala yote imeharibika pale, watu wote taabani, anataka kucheka hapa hapachekeki, kwa kuwa ulikuwa umelala hupo. Kuna aya kwenye Qur'ani mutashabaha na wala dhalina ya sura al-Fatiha. Kwa mfano imamu anasoma wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, na mada yake ni ile ile, mada lazim la min ad-dallin. Tahamaki mwenzangu mie umeruka usingizini, amin peke yako.
Ya ayuha alladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara, enyi ambao mmeamini msikurubie sala na ilhali ya kwamba nyinyi ni walevi, mmelewa, mmo katika nishai ya ulevi.
Hatta ta'lamu, mpaka mfikie akili zenu kuwa shwari, mnalielewa ma taquluna, lile ambalo mnalisema. Wafasirina wa Qur'ani wanasema katika aya hii, sababu ya kuteremshwa kwake kabla ya ulevi kuharamishwa, walikuwa maswahaba wengi wakitumia mvinyo kama ni maji ya kunywa, na walikuwa hawana makosa wakati huo, kwa sababu ilikuwa si haramu. Miongoni mwao alikuwa ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Alipokuwa katika sala siku moja, alikuwa akisoma Suratul Kafirun. Katika sehemu ya la a'budu ma ta'buduna, yani mimi siabudi mnavyoabudia nyinyi, aliondosha la, akasema a'budu ma ta'budun, mimi ninaabudia mnavyoabudia nyinyi makafiri.
Kwa hivyo ikawa hiyo ni sababu tosha kabisa kukataza watu wasiingie kwenye sala, bali wasikurubie, ilhali ya kuwa wamelewa, mpaka walielewe lile ambalo wanalisema ndani ya sala. Na kufikia mtu kulielewa analosema ndani ya sala si kwa sababu alikuwa mlevi tu, hata katika usingizi vile vile mtu anakuwa halielewi analosema vile vile. Na si katika usingizi tu, anaweza mtu dunia kuivaa, pengine michezo imemvaa kiasi ambacho labda kafurahi timu yake kushinda, au ana huzuni timu yake kushindwa, anafika kwenye sala haelewi anafanya nini. Huenda pahala penye qiyam pale atakiwa soma sura Fatiha akawa anasoma tahiyatu pale wima, na wakati mwingine mtu atajikuta katika tahiyatu anasoma alhamdu katika tahiyatu, imekuwa kaingia kwenye mkumbo ule ule kwamba yeye ni sukara, amelewa. Hakulewa ulevi, amelewa dunia. Basi unapotaka kuingia kwenye sala ufike katika hali ya kujijua, sasa ninazungumza nini na Mola wangu. Na ikiwa ni imam ndo anaosoma, basi ujue sasa anasema nini imam, hiyo Qur'ani maneno yake ni namna gani hivi sasa, panaamrishwa nini, panakatazwa nini, unahitaji. Au ataondoka mtu kwenye sala mbele ya Mola wake hana kitu alichokipata ila ni kukunjwa kunjwa swala yake na kupigwa nao ya uso. Na huko sala inamwapiza kwa kumwambia dhayyaka Allah kama dhayyatani, Mwenyezi Mungu akupoteze na wewe, akudhalilishe na wewe, akuharibu kama ulivyoniharibu mimi. Sahihi. Hadithi hii kwa hakika kuna faida mbili kubwa zinapatikana ndani yake. Faida ya mwanzo, karahatu ijhadi nafsi bil ibada, ni uchukivu wa kuitaabisha nafsi ndani ya ibada, iwe inafanya ibada mpaka imekuwa ni machofu, tabu, inataabika mpaka kafika mtu anasinzia, hajui akisemacho. Hii makruh. Na faida ya pili, al-iktisadu, pale pale katika mlango tupo, al-iktisadu fi taa, mtu aweke njia kati na kati katika utiifu, wa tarku al-ghuluwi fil ibada, na aache mambo ya kupindukia mpaka katika ibada, huenda yakamzamisha hayo. Kila kitu kinafanywa kwa kiasi kiasi. Tukitoka katika hadithi ya sita tunaingia katika hadithi ya saba. Hadithi ya saba, wa an Abi Abdillah Jabir ibn Samura, na kutokana na baba yake Abdallah bwana Jabir bin Samura radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi na mwanawe. Qala, amesema kuntu usalli, nilikuwa mimi ninaswali maa nabii sallallahu alayhi wasallama, pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, as-salawati, swala nyingi. Tamko la as-salawati fi riwayati Muslim, katika riwaya nyingine iliyokuja kwa Muslim imekuja hivi kwamba anasema huyu Jabir bin Samura, wallahi laqad sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama akthara min alfai salatin, zaidi ya sala 2000. Ndio maana akatumia pale salawati, yani nilikuwa ni swala kuliko 2000. Anasema Jabir bin Samura, kuntu usalli, nilikuwa mimi ninaswali maa nabii, pamoja na Mtume sallam, as-salawati, swala nyingi zaidi ya 2000. Akatumia kwa yamini, wallahi laqad sallaitu ma'a rasulillahi sallam akthara min alfai salatin, zaidi ya sala 2000. Basi fakanat salatuhu qasdan, swala yake Mtume ilikuwa ni njia kati na kati, wa khutbatuhu qasdan, na khutuba yake kama ana khutubu hapa, khutbatuhu ay yani khutbatul jumuati wa ghairiha, ni khutba ya Ijumaa na nyinginezo. Akihutubu Mtume hahutubu kiasi cha kuwachosha watu, hakai pahala kuanzia pale baada ya magharibi akaendelea mpaka 3:30, mwisho wale wanaoambiwa itakuwa haondoki na kitu, na wanalani sasa, wanaona kwamba mambo hayaishi, basi namna kama hiyo watu wanataka shughuli zao na kuondoka, pengine hawawezi, wanaona muhali mwenye kuhadhiri pengine ni mgeni, wanaona kama watamtia aibu kuondoka pale. Basi anasema kwamba swala ya Mtume ilikuwa qasdan, iko njia kati na kati, si fupi sana kiasi ambacho cha kuondoa njiani, Wala haikuwa refu ya kuwachosha maamuma. Kuna fardhi hizo. Na hayo ya njia kati na kati tutayabaini karibuni hivi katika fiqh sunna. Atataja mwenye fiqh sunna akitumia sura gani mtume katika swala gani, kiasi cha aya zake ni kiasi cha aya namna gani akizitumia katika swala gani. Alfajiri akisoma vipi, adhuhuri akisoma vipi, magharibi akisoma vipi, isha akisoma vipi. Hasta yenyewe ndio iko hapo, ambapo katika darasa ya fiqh sunna inshallah tutayabaini hayo karibuni. Rawahu Muslim, hadithi hiyo amesimulia Imam Muslim. Qawluhu qasdan, tamko lake aliposema qasdan, ay baina tuli wal qisri, baina ya urefu wal qasri, na ufupi. Ndio hapo mtume akitumia njia kati na kati, si refu ya kuwachosha watu wala si fupi mno kiasi ambacho mtu anatawadha kule anakuja swala yote imekwisha kabisa, yote yote yote, ana jamaa aliyopata moja, hali ya kuwa atawadha pale na alikuwa anaingia kwenye kutawadha muadhini na adhini, na halafu baada ya kumaliza kutawadha swala imekwisha. Vipi imekwisha swala? Kwa sababu ya inna atainaka kul huwallahu na wal asr. Basi mtume swala ilikuwa ni qasdan, njia ya kati na kati, si refu ya kuwachosha watu wala si fupi sana, kati na kati. Hadithi hii imetupatia faida kama tatu hivi. Ya kwanza, takhfifu nabii sallallahu alayhi wasallama as-salat, kurahisisha kwake bwana mtume na kufanya wepesi kwenye swala, wal khutba, na khutba vile vile. Hayo akiyafanya rahmatan bil musallina, wa kuwaonea huruma wale wenye kuswali. Vipi kuwaonea huruma? Tutaona katika fiqh sunna sura zake mtume akisoma vipi. Wa rafatan bil maridhi, na vile vile kufanya huruma kwa mgonjwa naye vile vile. Hachukui mgonjwa katika sala jamaa sura al-Baqara nzima hachukui kabisa, mtume akifanya kati na kati. Wa sahibu alhaja, na vile vile akimhurumia mtu mwenye haja, anamfikiria pengine hapa mtu kapita njia tu, kakuta jamaa kaingia, kwa hivyo na haja zake, kwa hivyo anamfanyia kasda, njia kati na kati. Hiyo ni faida ya mwanzo. Faida ya pili, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama utiya jawami al-kalim, amepewa maneno mafupi yenye maana nyingi. Wa innahu lam yakun yubaligh fil ijazi, hata hivyo hakuwa akipindukia mpaka katika kueleza. Kapewa na Mwenyezi Mungu mtume jawami al-kalim, maneno mafupi akitamka, lakini yana maana ya kujaza mabuku mengi, volume kubwa nyingi sana. Lakini hata hivyo anaonea huruma wale wanaohutubia hotuba yake ya Ijumaa, mtume itakuwa kidogo. Wayutilu salata, hata katika Barzanji amesema mwenye Barzanji, akirefusha mtume swala yake kidogo, wayaksuru alkhutba aljumuiya, na kuifanya fupi sana khutba za Ijumaa, ili wale watu waondoke na kile kilichozungumzwa. Na ndo raha ya maneno yalivyokuwa. Kiasi cha muda wa saa moja inatosha mtu kaita kwa pahala kusikiza darasa. Saa moja inatosha kabisa, baina magharibi mpaka ishaa, kiasi cha saa moja, moja nusu inatosha kabisa. Binadamu ana mambo mengi kichwani, kuna wenye watoto, kuna wenye wagonjwa majumbani, kuna mwenye namna kwa namna ya mambo, mitihani namna kwa namna. Kwa hivyo inatosha kusikiliza kwa muda wa saa moja, moja nusu basi. Lakini tena kuanzia baada ya magharibi mpaka saa 3 mpaka saa 4 la ataacha mtu hapo hapo kita kitu hapo hapo. Kisha Mtume akabainisha katika baadhi ya riwaya akasema, khairul kalami awsatuha, bora ya maneno ni yale yaliyopita njia kati na kati, si marefu, si fupi sana, kiasi kati na kati, ili mtu apate kuitabiri, azingatie, na anatakiwa aondoke na kitu pale mtu. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili. Wa innahu lam yakun yubaligh fil ijaz. Na faida ya tatu, atawassutu fil umuri. Hapa hadithi inaonyesha waziwazi kushika njia ya kati na kati katika mambo. Mambo yote yanatakiwa kati na kati, hapana kufanya mambo ya kufutu ada na wala yasiwe kiasi cha kuondoa njiani, yawe kati na kati. Hadithi ya 8, wa an Abi Juhfa Wahb ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, na kutokana na baba yake Juhfa ambaye yeye ni bwana Wahb ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, amesema Nabiyu, alipanga udugu Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam baina Salman wa Abi Dardai. Udugu kaupanga bwana Mtume kati ya Salman al-Farisi na bwana Abi Dardai. Kaambia Salman, Abu Dardai atakuwa ndugu yako. Alikuwa akipanga udugu pale Madina pale. Baada ya kufika pale wale Muhajirina na Ansari, ikawa Mtume anapanga udugu pale. Ila Ali akamwambia, wewe ni ndugu yangu mimi, sikupi ndugu yangu mtu mwingine, wewe ndugu yangu mimi. Lakini masahaba wale kila mmoja akamwambia, wewe ndugu yako fulani. Na wakati wa mwanzo kabisa walikuwa hata kurithiana warithiana, ila baada ya kuteremka aya wa ulul arhami au ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi, na watu waliohusiana kwa nasabu wao ndo watahusiana zaidi kuliko watu wengine katika mirathi, lakini mwanzo wakirithiana. Kwa hivyo Mtume alipanga udugu baina Salman al-Farisi na Abu Dardai radhiyallahu anhuma. Fazara Salmanu Aba Dardai, basi Salman akawa atekeleza ile haki ya udugu, akamtembelea ndugu yake Abu Dardai. Hawakuhusiana kwa damu hata kidogo, hawajuani. Mtume kawapanga, huyu Salmani ni Mfursi, anatoka huko Asia, anatoka Irani huyu Mfursi, baba yake akaabudia moto, kakimbia yeye, hakupenda ibada zile. Na huyu Abu Dardai ni mtu wa wapi? Mtu wa Maka. Basi Mtume akapanga udugu pale baina Abu Dardai na huyu Salman Farisi. Salman Farisi akawa anaitekeleza ile haki ya udugu wa Kiislamu. Fazara Salmanu Abu Dardai, basi Salman Farisi akamtembelea ndugu yake Abu Dardai. Alipofika kwa ndugu yake, faraa Umma Dardai mutabaddilatan, akamkuta mama yake Dardai, yani mke wa Abu Dardai, mutabadhila. Na maana ya mutabadhila, labisatun thiyabi albadala, kamkuta amevaa nguo zilizokuwa za kuchakaa chakaa, wahia almuhna, yani nguo zilizokuwa nyonge kabisa za kukalia jikoni mchana kutwa, makaniki makaniki, nguo chafu chafu alizokuwa akipikia pikia jikoni, kamkuta nazo mpaka jioni. Maskini bibi mkubwa anazo zile zile. Walmuradu, na madhumuni ya kusema kwamba hapa amemkuta katika hali ya mutabadala, yani madhumuni yake ghaira mu'tania, hakumkuta amejipamba bimadhhariha, katika ile hali yake ambayo atakuwa awe nayo mke kwa mume. Watarikatu lubsi thiyabi azina, na madhumuni yake ni kwamba aliwacha kuvaa nguo za mapambo ambazo anatakiwa mwanamke ikifika jioni madhala na mumewe, basi awe yeye ni kioo cha yule mume, awe kila mara anamvutia mume, asichoke kukaa nyumbani kwake, kila mara anafurahi kumwangalia mkewe vile alivyo. Salmani Farisi anaijua kawaida ile, ndio maana ya mke. Alipokuja na mkuta mama yake Dardai yuko katika hali nyonge, hali dhalili, nguo za kupikia jikoni mchana, za kuendea kondeni, kamkuta nazo zile. Basi fakala, hakustahimili Salmani, akamuuliza ma sha'nuki, wewe shemegi, hebu niambie nini hali yako hapa pahala? Mimi nimekuja leo, pana msiba kidogo, nataka kujua Salmani Farisi, mbona katika hali kama hiyo pameondokea ondokea katika jamaa zako nini? Mash'anuki, kuna nini wewe? Ai, limadha anti ala hadhihi alhala, kwa nini wewe uko katika hali hii? Anakusudia Salmani Farisi, mash'anuki, limadha anti fi hadhihi alhala, kwa nini wewe saa hizi uko katika hali kama hii? Qalat, bibi huyo akajibu, shemeji wewe unayatafuta mengi na kuona na mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba shemeji. Bibi akamjibu akamwambia, akhuka Abu Darda, ndugu yako huyu uliokuwa na Mtume Abu Darda, laisa lahu hajatun fi dunya, huyu kaka yako hana haja na dunia, ndio maana mimi kanikuta hivi. Angelikuwa huyu namna hiyo aliyokuwa atakiwa mtu mume awe kwa mkewe, saa hizi mengi kwa Usingeniona wewe. Saa hizi ingelikuwa nishavikusanya vikusanya vya sumini vyangu mathalan, kwa mfano, na viudi vyangu mwenyewe vya mawardi, na nishajipatia patia mwenyewe kanga zangu mbili zile mpya mpya pengine, na kadhaa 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 kadhaa, na ungekuta nyumba hii inanukia nukia vitu fulani fulani hivi. Hivyo ndo nyumba ya mke na mume atakiwa iwe, japokuwa hana vya kunukia, lakini angalau ile mandhari yake, madhari yake inaonekana kwamba ni mtu mke wa mtu na mumewe yuko pale, hakusafiri. Wakati mwanamke mumewe yuko pale, ajulikane kwamba sasa mumewe yupo, na wakati anapokuwa hayupo basi atakaa katika hali yoyote mwenyewe atakavyo. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaporejea safari.